Kwenye video hii na share na wewe kanuni 4 za mafanikio ya biashara nilizojifunza kutoka kwa Jack Ma ambazo zitakusaidia kudumisha na kukuza biashara yako mwaka 2020. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahid Gomero. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. Kwa hiyo kama uko interested na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Jack Ma ni moja kati ya wajasiriamali ambaye nampenda sana. Nimekuwa nikijifunza mengi kutoka kwake, mimi kama mjasiriamali mdogo mwenye malengo makubwa. Jack Ma ni tofauti sana, ana njia tofauti sana za kuangalia biashara na kuzikuza. Alibaba ni moja katika kampuni au biashara mtandaoni ambayo imefanikiwa sana na kuleta upinzani kwa kampuni kama eBay pamoja na Amazon. Kama unataka kudumisha na kukuza biashara yako mwaka 2020 na kufikia mafanikio wewe kama mjasiriamali, then video hii inakuhusu. Angalia hadi mwisho. So let's jump into it. Kanuni ya kwanza niliyojifunza ni kila mara kuwa na mawazo chanya na maono chanya ya siku za usoni. Kama anavyosema kuwa wote waliofanikiwa katika biashara wana matumaini sana kuhusu future zao au siku za usoni za biashara yao au soko la kuuza bidhaa na huduma zao. Haijalishi upo kwenye biashara gani, lazima uwe na maono na mawazo chanya kuhusu future ya biashara yako au kuhusu soko la kuuza bidhaa au huduma yako. Siku zote kumbuka, kipindi cha magumu, labda uchumi hauko sawa, lakini kuna makampuni yanakuwa na yanafanya vizuri na kupata matokeo mazuri katika biashara. Kwa upande mwingine, kipindi ambacho kila kitu kiko sawa, uchumi uko sawa, hakuna tatizo lolote, lakini kuna makampuni yanafirisika na hayafanyi vizuri, bidhaa au huduma zao zinakuwa hazifanyi vizuri sokoni. Kwa hiyo hii haihusiani na chochote kuhusu uchumi au soko la kuuza bidhaa yako au huduma yako, ila ipo zaidi kwako jinsi unavyoangalia soko la kuuza bidhaa yako au huduma yako. Imagine unafanya kazi na Mo Dewji katika biashara, then anaingia ofisini na kuambia soko baya bwana, mambo yameharibika, bidhaa haziuziki au huduma haiuziki, then hutakuwa ni mwisho wa kampuni. Je, bado utaendelea kufanya naye kazi au utaendelea kujiunga na kampuni yake? Of course jibu litakuwa ni hapana. Watu wanapenda kufanya kazi na mtu mwenye mawazo na maono chanya, ambao wenye ndoto kubwa, ambao wenye maono makubwa na ambao wanaoamini katika siku za usoni kuwa zitakuwa vizuri. Kila mmoja wetu hapa anataka kuwa sehemu ya kitu kikubwa, anataka kuwa na maono makubwa, anataka kufanya kitu kizuri. So anza kuanzia leo, jifunze kuwa na matumaini chanya, maono chanya na mawazo chanya na kuangalia biashara yako kwa njia tofauti kabisa na wanabiashara wengine. So anza kubadilisha mawazo yako, then vitu vingine vitabadilika. Kanuni ya pili niliyojifunza ni kuchukua jukumu kwa yanayokutokea. Somo zuri lingine ambalo Jack amekuwa akishare na vijana wengi wanaotaka kuwa wajasiriamali ni kuchukua majukumu ya biashara yao. Usilaumu kwa chochote kitachotokea. Chochote kitachotokea, jiangalie wewe mwenyewe kwanza, nini utafanya kujiboresha na kuweka hali sawa. Unaweza kujibadilisha wewe mwenyewe, hauwezi kubadilisha wengine. So haina haja ya kulalamika uchumi, wafanyakazi wako, watu uliojiunga nao katika biashara au mtu mwingine yeyote. Hakuna kitachobadilisha au kuongezeka au kukua katika biashara yako kwa kuweka lawama kwa watu wengine. Jiboreshe wewe mwenyewe kwanza na kuwa tayari kubadilika. Kama kila kitu kinatokea katika biashara yako unalalamika na unalaumu, unapunguza nafasi ya kukua. Kila mtu ana matatizo yake, haijalishi ni mwalimu, mwanafunzi, mwanamichezo, mfanyabiashara, wote tuna matatizo ya kutatua. Point hapa ni kuchukua majukumu yako na kamwe usiweke lawama kwa watu wengine. Kulaumu, kulalamika hakusaidii hata kwa miaka milioni. Kwa hiyo jiangalie wewe mwenyewe kwanza, jibadilishe wewe mwenyewe kwanza badala ya kutupa mpira kwa wengine. Kanuni ya tatu niliyojifunza ni kuwa mvumilivu sana. Ndiyo, unatakiwa kuwa mvumilivu sana kwa unachokifanya. Wakati Jack Ma anaanzisha Alibaba, aliwaalika wawekezaji 24 katika nyumba yake ili aungane nao na kuanzisha biashara. Lakini sasa wawekezaji 23 walikataa na mmoja tu ndiye aliyekubali. Lakini Jack Ma hakukata tamaa na alivumilia na kuzindua Alibaba. Hakuna mwekezaji aliyemfuata na kukubali wazo lake la biashara. Wote walifikiri wazo lake haliwezekani na ni la kipuuzi.
Mtu mmoja tu ndiye aliamini wazo lake la Alibaba linaweza kufanikiwa, ni yeye mwenyewe Jack Ma. Aliamini katika ndoto yake na kuwa mvumilivu. Jack Ma angekuwa amekata tamaa juu ya wazo lake leo, kusingekuwa na Alibaba. Asingeweza kufanya kampuni yake kuingia katika list ya makampuni Marekani na kuifanya kuwa kampuni bora ambayo inafanya vizuri katika soko la Marekani. Kuna muda ni ngumu kuvumilia magumu na changamoto katika unalolifanya, hasa hasa katika kipindi kigumu sana, ila endelea kushikilia hapo hapo, usikate tamaa na jiambie bado uko vizuri. Siku zote kumbuka, barabara ngumu mara nyingi zinakupeleka kwenye mwisho mzuri, kwa hiyo vumilia. Kanuni ya nne niliyojifunza kutoka kwa Jack Ma nijifunze kwenye makosa ya wengine. Bado nakumbuka nini alichokisema Jack Ma katika moja ya mazungumzo yake. Alisema kuwa usijifunze vipi wengine wamefanikiwa, badala yake jifunze kuepuka kurudia makosa walioyafanya wengine. Kila mara Jack Ma alipopata taarifa kampuni kufeli, anashare na staff wake nini ambacho kimetokea, ili nao pia wasiweze kurudia makosa hayo. Sisi wote ni binadamu na binadamu hufanya makosa. Hakuna ubaya katika kuhusu kufanya makosa, ni kitendo cha kujifunza na kuyaepuka hayo makosa, kutoyarudia tena. Na unapojifunza kwenye makosa ya wengine, unaweza sana kukuza biashara yako au chochote ambacho unachokifanya na kuweza kufikia mafanikio ambayo unayataka kwenye hicho kitu. Leo hii ukitajwa wajasiriamali wakubwa duniani huwezi kukosa kumtaja Jack Ma. Nimekuwa ni mtu ambaye najifunza mengi sana kutoka kwake. Mimi kama kijana mwenye malengo makubwa hasa katika biashara na ujasiriamali, na ndio maana leo nikaamua kushare na wewe machache niliyojifunza kutoka kwake katika mazungumzo mbalimbali ambayo ameyafanya. Pia kama kuna jambo la ziada ambalo umejifunza kutoka kwake, I mean Jack Ma, niandikie kwenye comment chini. Lakini pia kama utakuwa umeipenda hii video then like, na vile vile kama bado hujasubscribe then subscribe right now na uweze kupata taarifa kila ninapo upload video mpya kwa kubonyeza kikengele ambacho unachokiona hapo pembeni. Then shukran sana kama umefanya hivyo na see you soon.